Kuna baba aliyetoka kazini ameenda nyumbani, amepata mtoto wake miaka 4 nyuma ya mlango. Amemuuliza, bado hujalala? Mtoto amemuuliza, "Dadi, nakuuliza kitu, wewe kwa lisali moja unapewa pesa ngapi?" Kidogo kwa wasiwasi amesema, mimi napewa 1,000 kwa lisali moja. Mtoto kidogo na huzuni usoni amemuomba babake, "Dadi, unaweza kunipea 500?" Huyu amesema, mtoto wangu, naomba uende chumbani kwako, lale, nimechoka, tujadiliane wakati mwingine. Mtoto ameenda nyumbani kwake amelala. Baada ya muda, baba amefikiria kama amefanya makosa, pengine mtoto alihitaji kitu fulani kwa kununua. Amejuta, ameenda nyumbani kwake, amemuuliza mtoto, uko macho? Ndiyo dadi, niko macho. Okay, chukue 500. Okay. Mtoto ametoa 500, kumbe wakati moja ametoa 500 chini ya muto, ameunganisha, kwa hivyo ametengeneza 1,000. Amesema mtoto, "Dadi, dadi, nikupe 1,000 kama inawezekana, nataka nijinunulie lisali moja na wakati wako. Naomba dadi, kesho njoo na mapema ukae karibu na mimi." Msemo huu hutufundisha kwamba wazazi wowote wanapokuwa kwenye shughuli zozote, ni bora wajitenge kidogo muda na mapema, wakae karibu na watoto zao, sababu hudhurio lao ni dawa ya mioyo ya watoto.